بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس التاسع عشر النفير العام. Tuko katika JUZUU ya tatu katika darsa ya Siratu Nabawiyya, na hasa katika upande wa al-Khilafatu Rashida. Bado tunawazungumzia makhalifa waongofu, na sasa tuko katika sehemu ya khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tulianza kulizungumzia jambo lake katika darasa zilizopita, tukaelezea futuhati, ukombozi na harakati zake, yani harakati za ukombozi wa miji mbalimbali mpaka kufunguliwa Baitul Maqdis, na kabla ya hapo baadhi ya miji katika daula ya Faris. Sasa leo tutasoma tukio kubwa ambalo lilitokea katika zama za Umar radhiallahu anhu katika kuhitimisha kuikomboa miji ya Wafursi, na ni tukio la Al-Qadisiyya. Na kabla ya Al-Qadisiyya anaeleza katika darasa ya 19 An-Nafiru al-Am, kule kutolewa wito wa ujumla, kutolewa watu wote, kwa sababu istinfari ni kutaka kutolewa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wito wa kuwaita watu wote. Lamma raa al-fursu intisara al-muslimin, al-muallif rahimahullah ta'ala anasema pindi walipoona mafursi kupata ushindi wa Islamu, wastilaahum ala mamalikihim, na kutawalia kwao juu ya mamlaka zao, jahazul juyusha, waliandaa jeshi, listirdadi ma fuqida min biladihim, kwa ajili ya kuirejesha, kuirudisha ile iliyokosekana katika miji yao. Anaeleza kwamba mafursi walipoona Waislamu wanashinda tu na miji yao na mamlaka zao zile zinachukuliwa na kutawaliwa na Waislamu, wakaamua kuandaa jeshi kwa nia na madhumuni ya kurejesha miji walioikosa. Walamma balagha dhalika almuthanna, na pindi lilipomfikia hilo, ni habari ya hilo lilipomfikia Almuthanna, kataba li Umara radhiyallahu anhuma yastamidduhu, Muthanna akamwandikia Umar radhiyallahu anhuma, yastamidduhu, anamuomba yeye msaada, yani almadad, anamtaka ampe msaada, niongezee kikosi kingine. Fanada Umar radhiyallahu anhu biljihad fi sabilillah, akalingana Umar radhiyallahu anhu kupigana jihadi fi sabilillah. Fajtamaa indahu jayshun, likakusanyika kwake yeye jeshi ambalo adaduhu 4000, idadi yake ni watu 4000. Liqiyadatihi Sa'd ibn Abi Waqqas, mfanya kiongozi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Fasara Sa'd radhiyallahu anhu biljaysh, akaenda Sa'd radhiyallahu anhu na jeshi, wa atba'ahu Umar radhiyallahu anhu bijayshin akhar, na akamfuatishia yeye Umar kwa jeshi jingine. Akamtanguliza Sa'd, nenda wewe, nenda kwa Al-Muthanna, akampe nguvu. Wakati Saad anaondoka na kikosi, akatoa kikosi kingine.
وبينما هو في الطريق بلغه وفاة المثنى بن حارثة, na wakati yeye alipokuwa yuko njiani, zikamfikia yeye habari za kifo cha Muthanna bin Haritha, min athari jirahihi fi waq'ati al-jisr athaniya, kilichotokana na athari ya majeraha yake katika vita vya al-jisri vya pili, vile vita vya daraja vile vya pili alijeruhiwa al-Muthanna bin Haritha. Kwa hiyo majeraha yale limuathir, akafariki radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati Saadi yuko njiani anakwenda kumtia nguvu, habari zikamfikia kwamba Al-Muthanna bin Haritha mat, Muthanna bin Haritha amefariki. Fadhamma Sa'd jaysh al-Muthanna ma'a jayshihi, akakusanya Saadi jeshi la Al-Muthanna pamoja na jeshi lake, akaunganisha. Wasara hatta ila al-Qadisiyya, yani wasala ila al-Qadisiyya, akaenda mpaka akafika Al-Qadisiyya. Ad-darsu al-20, darsa ya 20, Fathu al-Qadisiyya, kufunguliwa al-Qadisiyya. Al-Qadisiyya ilifunguliwa kwa muda wa, yani mapambano yake yalikuwa kwa muda wa siku tatu. Ya nne Waislamu wakawa wameshinda. Ni mapambano tu. Siku ya kwanza yaumu Armath kama wanavyoita, na ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram mwaka wa 16. Kuna kauli kwamba ni mwaka wa 14 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo siku ya kwanza inaitwa yaumu Armath. Kisha ikaja siku ya pili ambayo ni yaumu Aghwath. Kisha siku ya tatu inaitwa yaumu Imas. Na usiku wake uliofuatia ambao ndio siku ya mwisho ilikuwa Lailatul Harir bilha. Watu walipigana usiku kucha mpaka dhuhuri, hawakulala mpaka alipouawa Rustum na wengineo katika wakubwa wa Kifursi, na Uislamu wakashinda katika hilo. Allahu akbar. Naam. Arsala Sa'd rusula, alipeleka Saadi wajumbe ila maliki al-Furs, kwa mfalme wa Wafursi kwa wakati ule, liyad'uuhu ila al-islami au al-jizya, ili wamlinganie yeye, au wajumbe wamewapeleka ili wamlinganie yeye mfalme kwenye Uislamu au atoe jizya, kwa maana kwamba akae chini ya kivuli cha dola ya Kiislamu, atalipa kodi na atapewa amani. Yoyote atakayemfanyia uadui Waislamu watamtetea yeye, na yeye hata wanusuru maadui wa Waislamu. Kwa awe chini ya dola na kivuli cha Uislamu. Kwa hiyo Saad ibn Abi Waqas akapeleka wajumbe huko kwa Rustum, au kwanza kwa Yazdajird. Namba moja anasema arsala Sa'd jama'atan min quwadihi ila Yazdajird malik al-Fursi fasalahum an sababi maji'ihim. Alipeleka Saad ibn Waqas kundi katika makamanda wake, viongozi wake wale, akiwemo An-Nu'man bin Muqarrin na Qais bin Zurara na Al-Ash'ath bin Qais na Furat bin Hayyan na Asim bin Amr na Amr bin Ma'di Karib na Al-Mughira bin Shu'ba. Aliwatuma watu hao katika ashrafu alqaum, watu watukufu katika waliokuwepo katika wakati ule, An-Nu'man bin Muqarrin na Qais bin Zurara na Ash'ath bin Qais na Furat bin Hayyan na Asim bin Amr na Amr bin Ma'di Karib na Al-Mughira bin Shu'ba. Akawapeleka watu saba hao kwenda kwa Yazdajird mfalme wa Fursi, akawauliza wao ma an sababi majiihim, sababu ya kwenda kwao, mmefuata nini? Yani aliuliza kupitia mtarjumu wake, ma jaa bikum, Kitu gani kimewaleta? Wada'akum ila ghazwina, na kikawalingania kikawapelekea nyinyi kutupiga vita sisi. Walulua fi biladina, na kuingia kwenda kupapia katika miji yetu. Amin ajli anna tashaghalna ankum ijtara'tum alaina, ni kwa ajili ya kwamba sisi tumewapuuza, hatukuwashughulikia, ndio maana mkaanza kupata ujasiri. Yazdajird akazungumza kuwauliza Waislamu. Kwa hiyo faqala lahu Nu'man ibn al-Muqarrin, akasema kumwambia yeye Nu'man ibn Muqarrin, inna Allaha rahimana, hakika Allah ametuhurumia sisi. Fa arsala ilaina rasulan, akatupelekea kwetu sisi mjumbe ambaye ya'muruna au yadulluna ala alkhairi, anayetufahamisha sisi juu ya khairi, wa ya'muruna bihi, na anayetuamrisha juu kwenye hiyo khairi, wayanhana 'anil shar wa yu'arrifana ash-sharra wa yanhana anhu, na anatuarifisha anatufahamisha sisi shari na anatukataza hiyo shari. Wa wa'adana ala ijabatihi khaira ad-dunya wal akhirah, na akatuahidi sisi juu ya kumuitikia yeye. Katika riwaya imekuja khaira dunya, katika baadhi ya vitabu vya tarikh, ama katika tarikhu Tabari imekuja khaira dunya. Katika tarikhi ya Tabari na Al-Kamil ya Ibn al-Athir imekuja khaira dunya wal akhirah, khairi ya dunia duniani na akhirah. Falam yad'u ila dhalika qabilatan illa saru firqatayn, hakulingania katika hilo, hakulingania juu ya hilo kwenye kabila lolote isipokuwa kabila hilo lilikuwa katika makundi mawili. Mtume صلى الله عليه وسلم hakulingania watu wote isipokuwa watu waligawanyika, firqatan tuqaribuhu wa firqatan tubaiduhu, kundi moja, yani sara firqatan tuqaribuhu, likawa kundi moja linamkurubia yeye, linamkurubisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kundi jingine linamweka mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yadkhulu fi dinihi illa alkhawas, na hawaingii katika dini yake isipokuwa watu maalum. Famakatha ala dhalika ma shaa Allahu an yamkuth, akakaa katika hali hiyo muda anaotaka Allah kukaa, ila an ajabna da'wata, mpaka sisi tukaitikia wito wake. Faarafna jami'an fadla ma jaa bihi, tukafahamu sote fadla ya kile alichokuja nacho. Ala alladhi kunna alayhi, fadla ya kile alichokuja nacho juu ya kile ambacho tulikuwa juu yake, kama tulikuwa katika ujinga na upumbavu. Min aladawati shadida, miongoni mwa uadui mkali, tulikuwa tunafanyana uadui wenyewe kwa wenyewe. Thumma amarana an nabda biman yalina min al-umam, kisha akatuamrisha sisi tuanze na wale ambao wanatuandamia sisi katika mataifa, majirani zetu, tuwafikishie ujumbe. Baada ya kuwa sisi tumekubali, sasa akatuamrisha kwamba tuwafikishie jamaa zetu wa karibu. Fanad'uuhum ila al-insafi, tuwalinganie wao katika uadilifu. Fanahnu nad'uukum ila dinina, basi sisi tunawalinganieni nyinyi kwenye dini yetu. Dinun hasana al-hasan, yani katika riwaya nyingine wa huwa dinun hasana al-hasan, nayo ni dini ambayo imelifanya jema lililokuwa jema, au limefanya zuri iliyokuwa zuri. Wa qabbaha al-qabiha, na imelifanya baya lililokuwa baya, kullahu, mabaya yote. Fa in ajabtum, mkituitikia sisi mkakubali kuingia katika dini yetu, khalafna fikum kitab Allah, khalafna fikum kitab Allah, tutawawekea badali, tutawaachia nyinyi kitabu cha Allah. An tahkumu ala an tahkumu bi ahkami, juu ya kuhukumu kwa hukumu zake. Yani tutawachia kitabu hichi mtatumia kwenye kujihukumu kwenye hukumu zake. Wanarji'u ankum, na tutarudi kuwaacha nyinyi, washa'anakum, na jambo lenu, mtabaki nyinyi na mamlaka yenu na mambo yenu, lakini mtahukumiana kwa kitabu cha Allah. Wa biladakum, na tutawaachia na mji wenu vile vile. Hatuna shida na mji wenu na neema zenu, tutaendelea na mambo yenu, lakini nyinyi jihukumuni kwa kitabu cha Allah. Fa in badaltumul jizyata qabilna, Na mkilipa jizya sisi tutakubali. Wa mana'nakum, na sisi tutawahami nyinyi. Wa in abaitum, na mkikataa, qatalnakum, tutawapigeni vita. Huo ndio ujumbe ambao aliusema An-Nu'man bin al-Muqarrin kumwambia Yazdajird mfalme wa Furs. Lakini bwana akafanya kibri. Katika aliyojibu akawaambia Yazdajird, akawaambia Waislamu waliokwenda pale, asema inni la a'lamu ummatan fil ardi kanat ashqa wala aqalla adada wala aswa dhata bainin minkum. Sema wallahi mimi, hakika mimi sijafahamu umma, taifa katika ardhi hii iliyokuwa ovu na iliyokuwa na idadi ndogo, watu wake wachache na waliokuwa wabaya zaidi kwa mafungamano baina yao kuliko nyinyi. Ni watu madhalili sana. Na akawaambia ilikuwa sisi tuna watuma tu watu wa pembezoni pembezoni katika vijiji, wanakuja kuwatuliza nyinyi. Mkigombana sisi tunakuja kuwatuliza, au tukitaka kuwapiga tuwapige mara moja. Na wala alikuwa hamtumai hata siku moja kwamba mtakuja kupambana na mafursi, kwa sababu nyinyi mlikuwa mko katika hali ya udhaifu. Kisha akamwambia fa in kana ghururun lahiqakum fala yaghurrannakum minna, ikiwa ni kwa sababu ya ghururi ndiyo iliyowapata basi msighurike na sisi. Wa in kana aljahd, na ikiwa mmepatwa na ukame na njaa, faradna lakum qutan ila khisbikum, sisi tutawakadirieni nyinyi chakula mpaka wakati wa mavuno yenu. Mambo yenu yakikaa vizuri basi tutaondolea kitu, waletea chakula kila siku kama mna njaa. Wa akramna wujuhakum, na tutawakirimu wale watukufu wenu. Wakasaunakum, na tutawavisha nguo. Wa malakna alaykum malikan yarfuqu bikum, na tutawatawalishia sisi mtawala, tutawaletea mtawala awatawale, atakuwa mkarimu na atakuwa mpole kwenu. Sio kama mtajitawala wenyewe, tutawaletea mtu awatawale, atakuwa mpole kwenu nyinyi. Haya ndio majibu ya Yazdajird kuwaambia Waislamu waliotumwa na Saad bin Abi Waqqas. Lakini akajibiwa na Qais bin Zurara majibu mazuri. Hapa kutaja kwenye kitabu kwetu, tuendelee. Faghadiba al-malik wa amara qaida Rustum biqitali al-muslimin, akaghadhibika mfalme alipojibiwa na Qais ibn Zurara, yule mfalme alikasirika. Faghadiba al-malik, wakaghadhibika mfalme, wa amara qaida Rustuma, na akamwamrisha yule qaidi wake, kiongozi wa kamanda wake wa vita Rustum, ambaye alikuwa ndo mkuu wake wa majeshi, biqitali almuslimin, kuwapiga vita Waislamu. Fasara Rustum bijaishihi ila wasala amama jaishi almuslimin, akaenda Rustum pamoja na jeshi lake mpaka akafika mbele ya jeshi la Waislamu. Yahulu bainahuma nahru alfurat, una kingama baina yao mto Efrat, ikawa baina yao kuna mto Furat ndio unatenganisha. Wakaja mpaka karibu pale, kwa hiyo hao wako ng'ambo ile na hao wako ng'ambo nyingine. Fanashaba alqital, na wakati huo Rustum ametoka na jeshi ambaye ni hail, jeshi kubwa al-Aramram kama wanavyosema, jeshi al-kathir. Wanakadiriwa askari wake walikuwa 100,020, yani aljeshi al-hail, jeshi kubwa zaidi ya watu 100,000, zaidi ya watu 100,000, yani watu 100,000. Wakana ma'a Rustum 30 filan, na alikuwa ana Rustum, alikuwa pamoja na ina Rustum ndovu 30. Walikuwa na ndovu 30, wakitoka katika vita wanapanda ndovu maalum kwa ajili ya kupigana. Wa 120,000 muharibin, na 120,000 wenye kupigana, yani watu 120,000. 120,000, 120,000 alfan muharib au 120,000 muharib, watu 120,000 wenye kupigana vita. Kwa jeshi lao lilikuwa namna hiyo. Wakati Waislamu hata 20,000 hawajafika.
Bali 15,000 hawajafika, watu kidogo tu, wakiwa na farasi wao na nyumbu na ngamia. Wahamala Hilal ibn Alqama ala alqa'id Rustum faqatalahu ala saririhi. Amefinya sana habari, lakini habari ni ndefu tofauti na hivi. Kwa hiyo anasema hii ilikuwa ni siku ya nne ndio aliuawa. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, zote kuzitaja. Na kuuawa Rustum ilikuwa ni siku ya nne, Lailatul Harir wa yauma. Alhasil ni kwamba Waislamu walipambana kikweli kweli katika siku ile, na ilikuwa nusra inaonekana inaelekea kwa Uislamu. Saad bin Abi Waqas alipolipanga lile jeshi lake, yeye akawaambia, mimi nitakuwa na kabir, nikipiga takbira ya kwanza mnakaa sawa, ya pili, ya tatu, ya nne mnashambulia. Kwa hiyo wakawa wanakwenda kwa utaratibu huo. Ile siku moja alisikia mafursi walikuwa wanataka kama kutaka kuwashambulia Waislamu. Kabla hajapiga takbir, baadhi ya Waislamu walitoka wakaanza mapambano. Saadi akawa anawaombea dua, Allahumma wasamehe hao, mimi nimeshawapa idhini, kwa sababu walikuwa wametoka bila idhini yake, basi mimi nishawapa idhini wao, ya Rabbi wewe wasamehe hao, kwa sababu anajua madhara ya kumuasi amiri pengine inaweza kusababisha madhara kwa Waislamu, kama walivyomuasi Mtume swalla sallam katika vita vya Uhud, ikawa tabu. Sasa ikawa anaogopea hilo kwamba hawa mimi sijawapa idhini, lakini wametoka kwenda kupigana na ni jambo la kheri, lakini sasa Allah ighfir lahum wansurhum faqad adhintu lahum, ewe Allah wasamehe wao na wape nusra wao, mimi nishawapa idhini wao. Basi ilikuwa anakithirisha kusema hivyo, hasa katika yaumu Imas ambayo ilikuwa ni siku ya tatu ile. Ilikuwa ni siku ngumu, lakini pia ikawa Allah tabaraka wa taala ameleta wepesi kwao, kwa sababu walifanikiwa kuwaua karibu ndovu wote wale walikuwa wanawachoma mikuki katika macho yao, na farasi ilikuwa wakiogopa katika siku ya kwanza na ya pili, lakini baadaye waliwazoea wale, ikawa hawaogopi tena. Sasa mapambano sasa ikawa ni makali, Waislamu wanaweza kuwakurubia ni mandovu yao na kuyachoma mikuki katika macho. Kwa hiyo tasawwar, mtu anaweza kumuua tembo kwa mkuki, na mara nyingine wale tembo huwageukia wale wenyewe, akishapigwa basi anavunja vunja kule kwao. Kuna masanduku ya vyakula, vitu vyote wanavunja vunja na wanawakanyaga wale wenyewe. Alhasil ni kwamba vita vya Qadisiyya vilikuwa ni vita vikubwa sana na vina nusra na vina ibra kubwa kwa Waislamu. Lakini siku ile Lailatul Harir na mchana wake ndio aliuawa Rustum, ambaye ilikuwa ndiye qaidi wa jeshi ya Yazdajird kwa upande wa watu wa Furs, na Hilal ibn Alqama ndiye alimshambulia akamuua. Hamala Hilal ibn Alqama ala alqaid Rustum faqatalahu, na akamshambulia Hilal ibn Alqama yule kamanda Rustum akamuua ala sariri, akiwa yuko juu ya kitanda chake. Fanada, akapiga ukelele, akalingana, qataltu Rustum wa rabbil Kaaba, nimemuua Rustum na apa kwa Mola wa Kaaba. Fakabbara almuslimuna wa halalu, wakakabbir Waislamu na wakaleta tahlil. Wa hadhihi a'zam waq'atin, na hili ni tukio kubwa zaidi, hadathat baina almuslimin, ambalo limezuka baina Waislamu wal Furs na mafurs. Wa qutila fiha mashahiruhum, na wakauawa katika vita hivyo wale watu mashuhuri wao. Utakuta Waislamu wakitibu majeruhi na waliuawa watu 2000, kule kuna watu 30,000 20,000 wameuawa, mara 10 yake na zaidi ya hapo. Wahalaka aktharu askarihim qatlan wa gharqa, na wakahiliki wengi katika askari wao kwa kuuawa na kughariki na kufa maji. Wadhalika sanata 14 min alhijra, na hilo ilikuwa ni mwaka wa 14 Hijiria. Na Waislamu walipata ghanima nyingi sana, walipata ghanima nyingi sana. Na pia vile vile Hilal bin Alqama Ambaye ni mmoja katika fursanul muslimin aliyemuua Rustum, alipoona mafursi wanaanza kukimbia sasa, wakusanya vitu vyao wataka kukimbia. Kuna mmoja akiitwa Jailenus alikuwa anakusanya jeshi lake na watu wake wakimbia, akamuwahi akamuua. Kisha Waislamu wakaanza kukusanya ghanima na aslabu zile. Aslabu ni vile vitu vinavyomuhusu askari, salab, kama nguo zake, silaha zake na vile vitu anavyovibeba, kwa sababu katika Uislamu imewekwa man qatala qatilan u'tiya salaba, yoyote atakayemuua kafiri mwenye kupigana vita basi atapewa ile salabu yake. Ukimuua huyu basi ile salabu ni yako wewe. Kwa hiyo wakakusanya aslabu zile na alghanaim, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana, mali nyingi. Saadi akazigawa kama inavyotakiwa, kisha akapeleka khumsi kwa Amirul Mu'minin. Alimtuma mjumbe kwenda Madina. Lakini Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akifuatilia sana habari za Qadisiyah, mara nyingine mpaka atoka nje ya Madina kwenda mbali huko njia kwenda Qadisiyah, anasubiria, na Qadisiyah ni mbali, lakini anataka kusikia habari mambo yanakwenda vipi huko. Mara ghafla kaja msafara mbio unakuja Madina mchana, jua kali. Yule aliyetumwa hakujua kwamba yule ni Umar, akampita akaingia Madina, na huko kina Umar wanamfukuzia nyuma. Yeye anawahi kwa Amirul Mu'minin, kumbe Amirul Mu'minin ndio huyo alimpita huko. Hatupe bishara, akamwambia tumeangusha dola ya Furs, hazama Allahu almushrikin, Allah amewashinda washirikina. Umar akafurahi, na baada ya hapo akaamrisha kwamba jeshi lielekee Madain. Lakini kabla ya hapo kuna miji mingi midogo midogo kama Babil, Bursi na miji mingine, ikawa Waislamu wanapita wanaiteka na kuifungua, na wengine wakifanya nao sulhu. Sasa anasema Fathul Madain asimatul Furs, kufunguliwa Madain ambao ndio mji wa Furs, ndio asima, mji mkuu. Sasa Madain ndio mji mkuu wa Furs. Hapo ndipo alipokuwa akikaa mfalme mwenyewe na kasri yake iko hapo. Sasa anasema bashara Saad Umar radhiyallahu anhu bi fathi al-Qadisiyya, alimpa bishara, alimbashiria Saad Umar radhiyallahu anhu, yani Saad alimpa bishara Umar radhiyallahu anhu bishara ya kuifungua al-Qadisiyya, kwamba sasa Qadisiyya imeshafunguliwa, iko chini ya Waislamu. Wantadhara shahrain, na akangojea pale miezi miwili, ikawa yuko pale anahakikisha usalama wa Qadisiyya kwa muda wa miezi miwili. Hatta jaahu al-amru bi fathi al-madain, mpaka ilipomjia yeye, ilipokuja kwake yeye amri ya kufunguliwa Madain. Umar akamwamrisha kwamba sasa nenda kafungue mji wa Madain. Fasara ilaiha, akaiendea hiyo Madain. Wa hasaraha shahrain, na akaizingira kwa muda wa miezi miwili. Faharaba minha Yazdajirdu malikul fursi, akakimbia kuikimbia hiyo Madain Yazdajirdu ambaye ni mfalme wa Fursi, malikul fursi ndio sawa sawa, mfalme wa Fursi, akakimbia. Faftatahaha almuslimun, wakaifungua Waislamu. Waqawiyat shaukatuhum, na ikapata nguvu ile nguvu yao, ule umoja wao ukapata nguvu. Wa adhumat himmatuhum, na ikakuwa ile himma yao, morali ukapanda, wakapanda mori na bidii. Baada ya kuona futuhati zinafuatia, Waislamu wakapata himma kubwa ikapanda kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nazala Sa'd al-Qasr al-Abyad, na akaingia akashuka Sa'd ibn Abi Waqas katika al-Qasr al-Abyad, State House, White House, ikulu ya Kisra Anusharwan, Iwanu Kisra, ambayo ndiyo ikulu ya Kisra Anusharwan. Walamma dakhalahu qara, na wakati alipoingia akasoma kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ard wama kanu munzirin. Kasoma aya 25 mpaka 29 katika sura Ad-Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kam taraku min jannatin wa uyun, ngapi ni ngapi wameziacha katika bustani na chemchemi za maji, yani nyingi, kathir. Wajrur bikam ma kunta anhu mukhbira, jurisha kwa kam ukiwa wewe kwa hiyo kam ni mwenye kutolea habari, kwa kam khabaria. Muadhiman li sha'nihi, katika baadhi ya nusakh mukabbira, lakini nyingine mukaththira. Hii ndio sawabu, hali ya kuwa ni mwenye kuliadhimisha jambo lake na hali ya kuwa ni mwenye kulifanya wingi. Al-Hariri katika Mulha asema hivi. Kwa hiyo kam taraku min jannatin wa uyun, ngapi mangapi waliacha katika mabustani na chemchem za maji, yani nyingi, kathir. Watu waliishi wakiwa wanamiliki vitu mbalimbali, alvilal walqulal, kisha wakaacha. Watu wangapi walikuwa hivyo? Ni watu wengi. Wazuru'in, na mashamba, wa maqamin karim, na makazi yaliyo matukufu. Ngapi zimeachwa? Watu wameacha mashamba makubwa makubwa mazuri mazuri na majumba mazuri mazuri. Wa na'matin, na neema ambazo kanu fiha fakihin, walikuwa katika neema hizo ni wenye kufurahi wao. Kadhalika basi kama hivyo sisi tunafanya kadhalika, basi jambo liko kama hivyo. Wa aurathnaha, na tukarithisha neema hizo, qauman akharin, watu wengine tukawarithisha. Fama bakat alaihim as-samau wal ard, hazikuwalilia wao mbingu wala ardhi, kwa sababu Firaun akaondoka, kwa hiyo mbingu yalia wala ardhi. Fama bakat alaihim as-samau wal ard wama kanu mundharin, hazikuwalilia wao mbingu wala ardhi, na wala hawakuwa ni wenye kungojezwa. Muda ulipofika walichukuliwa tu, hakuna kwamba subiri kidogo tunakuongezea muda ujitengenezee mambo yako, la. Wama kanu mundharin. Thumma ittakhadha almadaina markazan li'a'mali aljaysh, kisha Saad bin Abi Waqas akaifanya Madain ndiyo markaz, ndiyo kituo, ndiyo kambi kwa ajili ya kazi za kijeshi. Walqasr al-abyad masjida, na ile White House, ikulu ile al-Qasr al-Abyad akaifanya kuwa ndio msikiti. Thumma kataba li Umar radhiyallahu anhu bil fath, kisha akamwandikia barua Umar radhiyallahu anhu kumfahamisha fathi, ufunguzi ule. Fawallahu ala ma fatahahu, akamtawalisha akamfanya yeye kuwa ndiye gavana wa kile alichokifungua. Fanadhama al-idara, akapangilia idara sasa, utawala ule akaupanga. Warattaba aljunda, na akalipanga jeshi. Wa amana albuldana, na akaitia amani miji, akahakikisha kwamba amani inapatikana. Wadhalika sanata 16 min alhijra, na huo ni mwaka wa 16 hijria. Thumma bana madinatay al-Kufa, kisha akaijenga miji miwili ya Kufa wal Basra na Basra, kwa sababu miji haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilijengwa wakati wa Umar, ukajengwa mji wa Kufa na mji wa Basra. Bi amri Umar radhiyallahu anhu, kwa amri ya Umar radhiyallahu anhu. Wattakhadhahuma markazaini liljaish, na akaifanya miji hiyo miwili Al-Kufa na Basra kuwa ndio vituo viwili vya jeshi. Wadhalika sanata 18 min alhijra, na huo ulikuwa ni mwaka wa 18 kutoka hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliota akatoa bishara, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara kuhusiana na kufunguliwa mji huu, mji wa Madain na kuchukuliwa Al-Qasr Al-Abyad ambayo ni iwani ya Kisra. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Samura, Jabir bin Samura radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala usaibatun min almuslimin, kijikundi kidogo, kikundi kidogo cha Waislamu, yaftatihuna albayt alabyad baita Kisra, Wataifungua, wataiteka albayt al-abyad ambayo ndiyo baiti ya Kisra au ali Kisra, au alisema alu Kisra. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Pia imekuja Jabir bin Samura anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la taftahanna isabatun min almuslimin au min almu'minin kanza ali Kisra, wallahi wataifungua kikundi katika Waislamu au katika waumini hazina ya Kisra alladhi fil abyad, hazina ambayo iko katika nyumba nyeupe ile. Hivi ndivyo alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo likatokea. Sasa na hii ilikuwa katika zama za Umar. Tayib, hapa kuna darasa mbili ndio tuzikamilishe kwanza. Ad-darsu athani wal 20 nihayatu mulki al-Furs, ukomo kufika mwisho ufalme wa Furs. Balagha al-Ahnaf ibn Qais anna Yazdajirda malik al-Furs yuthiru qaumahu liisti'adati mulkihi, limfikia habari al-Ahnaf bin Qais kwamba Yazdajirda mfalme wa Furs anawahamsha wahamasisha watu wake kwa ajili ya kurudisha ufalme wake. Na alikimbia sasa, akawa anahamasisha watu wake kwamba tusikubali, turudishe ufalme. Faashara ala Umar, akataka ushauri au akamuishiria Umar radhiallahu anhu biikhrajihi min Faris, kumtoa Yazdajird kutoka katika miji ya Faris, miji ya Waajemi, kumtoa Faris, kwamba mimi nataka nimtoe yule. Umar radhiallahu anhu akamkubalia. Wa mimma qalahu li Umar, na katika yale aliyoyasema al-Ahnaf kumwambia Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, innahum la yazaluna yusajilunana ma dama malikuhum fihim, hakika wao hawajaacha kuwa wanapigana na sisi. Musajala ile kwa maana kwamba mara kuna munawashat, kupigana vita, mara kuna hili, mara kuna, yani bado ile tabu ipo, hawajaacha kuwa wanapigana na sisi muda wa kuwa mfalme wao yupo pamoja na wao au yuko katika wao. Wa huwa alladhi ya'muruhum biqitalina, tafsiri yusajilunana, na yeye ndiye ambaye anawaamrisha wao kupigana na sisi. Falnasih fi biladihim, basi tutembee katika miji yao, hata nuzilahu an Faris, ili tumtoe yeye katika miji ya Faris, wanukhrijahu min mamlakatihi, na tumtoe katika mamlaka yake, wanaqta rajaa ahli Faris minhu, na tukate matarajio ya watu wa Faris kwake yeye. Tutembee katika miji yote, tumtafute, tuangalie kila njama anazozifanya, tuzivunjilie mbali. Faqala lahu Umar sadaqta, akasema kumwambia yeye Umar radhiyallahu anhu, sadaqta, ulichokisema ni kweli, umesema kweli. Thumma jahaza Umar radhiyallahu anhu aljuyusha lilinsiyahi fi biladi alfurs, kisha akaandaa Umar jeshi kwa ajili ya kutembea katika miji ya Furs, walqadai ala dasais malikihim, na kumaliza kule kupandikiza chuki kule kwa mfalme wao. Dasais ni mtu kutia chuki, kutia maneno katika kama kuhamasisha hivi. Wakana min alquwad al-Ahnaf ibn Qais, na alikuwepo katika wale makamanda al-Ahnaf ibn Qais. Fasara bijeishihi ila Khurasan liqitali malik al-Furs, akenda pamoja na jeshi lake mpaka sehemu za Khurasan kwa ajili ya kwenda kupigana na mfalme wa Furs. Walamma alima maliku al-Furs biqurbi jaishi al-muslimin, wakati alipojua mfalme wa Furs kukurubia jeshi la Waislamu, arada an yahruba bi amwalihi, akataka kukimbia na mali zake. Famanaahu ahlu Khurasana, wakamzuia yeye watu wa Khurasan. Waqalu lah, na wakamwambia yeye, salihhum fa innahum ahlu dinin, fanya nao sulhu kwa sababu wao ni watu wa dini, usikimbie, kaa wafanye sulhu na wao, Waislamu hawana tabu, wao watu wa dini, basi mtamalizana. Falam yaqbal nushahum, hakukubali nasaha zao. Waharaba ila Farghana tahta himayati maliki Turki, na akakimbilia kwenda Farghana chini ya himaya ya mfalme wa Waturuki. Wasalaha ahlu Khurasana al-Ahnaf ibn Qais, wakafanya sulhu watu wa Khurasan na al-Ahnaf ibn Qais.
Wadafa'u ilayhi amwala Yazdajirda maliki al-Furs, wakampa yeye mali ya Yazdajirda mfalme wa Furs. الدرس الثالث والعشرون خلاصة سيرة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. مختصر ufupi au ufupisho wa sira ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kana Umar radhiyallahu anhu mutahalliyan bilhazmi walazm. Tutakuja kuanzia hapa insha Allah.